Kaswida nzuri. Tunaomba watu wanarudi katika nafasi zao. Kaswida imewanyanyua viongozi wetu, mjumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na watu tofauti tofauti. Tukaeni sasa hivi ni ratiba ya kutambua wageni wetu waliotufikia. Sheikh Othman Zubeir, katibu wa vijana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tunaomba usogee hapa mara tu baada ya ratiba hiyo. Tunaomba utulivu. Sheikh Yusuf Muhammad Kidago katika makamat anasema waliohudhuria mafanani wako wengi, basi atawataka radhi. Tutafanya kaswida moja, tutafanya combination ya Ubsut Lana, ataimba Sharifu Abul Hasan, Ustadhi Abdallah Rajab, Ustadhi Masud Adam Ahmad Abdallah. Twafanya hivyo kutokana na dhurufu za wazee wetu, alimradi kuendelea na barnamiji ambazo zinazoendelea. Tuwe na utulivu kwa kufata ratiba hii ambayo inayoendelea. Sallu ala alhabibi Sayyidina Muhammad. Sallu ala alhabibi Sayyidina Muhammad. Karibu Sheikh Othman Zubeir kwa ratiba ya utambulisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man nasarahu wa walah. Amma ba'du, kiukweli kabisa ni furaha iliyokuwa kubwa kwa walima huu wa harusi uliopendeza. Nimekalifishwa na kaka zangu na walimu wangu na walezi wangu Sheikh Samir Sadiq, mudiri wa madarisi Mahad Shamsi Maarif, pamoja na kaka yangu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, kwamba nifanye kazi ya kutambua wageni wao. Kimsingi kazi hii ni kubwa na ni nzito na ni kazi ya thamani sana, kwa sababu hapa ndipo utakapoendelea kuwa na uhusiano na yule mtu wako au mtakapoachana au kupungua kwa uhusiano wenu, kwamba mtu ataona kumbe mimi nafasi yangu kwa Sheikh Yusuf na Sheikh Samir ndio hii, naweza nikafika alafu ikawa sikutajwa, sikuwekwa mahala pangu, sikupewa cheo changu. Kwa kimsingi ni kwamba watu wote mliokuwepo hapa mna heshima kubwa mbele ya mashehe zetu hao niliowataja, Sheikh Samir na Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, na kwa kweli nyinyi ndio watu wao wa ukweli walioamua kuwachagua na kuwapa mwaliko wa walima wa harusi hii, kwamba ndio muhudhurie kwa niaba ya watu wao wengi sana ambao wote wanawapenda. Kwa hiyo kama listi yangu jina lako halitakuwemo, haimaanishi kwamba haumo katika moyo wa Sheikh Samir na haumo katika moyo wa Sheikh Yusuf, sio kweli, bali mmo nyinyi na wapo wale ambao hawapo hapa, wapo pia katika nyoyo zao. Inna bil madinati la rijala ma sirtum masiran wala qata'tum wadiya illa sharakukum fil ajri, bali wale ambao hawako hapa pengine ndio wapo ndani ya nyoyo zao zaidi kuliko waliokuwepo, kwa sababu ya nafasi zao mbele yao. Kwa hiyo waliohudhuria ni kada tofauti, ni mashehe, ni viongozi wa serikali, ni wanasiasa, lakini ni wafanyabiashara, lakini wako vile vile talabatul ilmi, waume kwa wake. Kwa hiyo ni watu wa aina mbalimbali ambao kwamba wako hapa na wote wamethaminiwa kwa hadhi sawa sawa na wale watakaotajwa insha Allahu taala. Hapa Tanzania imeleta vipande vya maini yake, waqad alkat Tanzania bialfadhi kabidiha, Tanzania katika harusi hii imeleta vipande vyake. Hakuna watu hawapo, hakuna mkoa haujawakilishwa, hakuna madarasa katika madaris za nchi yetu hazijawakilishwa, hakuna engo, sekta wala idara haijawakilishwa. Kwa hiyo pia tutambue kwamba Tanzania imetema vipande vya maini yake. Kwa hiyo krimu yote ya nchi iko hapa, na tumepata taarifa kuna ambao wanatufuatilia, wakubwa zetu wengine na watu wa hadhi mbalimbali wanafuatilia shughuli hii. Kwa hiyo twakiri pia kuwa pamoja nao, lakini wako wajumbe wa Baraza la Ulama ambao ndio wakubwa wetu wa nidhamu ya kidini nchini. Yuko naibu kadhi mkuu wa Tanzania Sheikh Ali Khamis Ngeruko, yuko mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masudi Jongo, yupo katibu wa Baraza la Ulama mwenyewe Sheikh Hassan Chizenga, lakini wapo mashehe wa mikoa wakiongozwa na mkoa mwenyeji kaka yangu na mwalimu wangu na mwalimu wetu na kiongozi wetu Sheikh Walid Alhadi Omar Kawambwa yuko pale, lakini yuko Sheikh wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamisa Abbas Mtupa, yuko Sheikh wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa Rajab Shaaban na mashehe wengine ambao wameambatana nao katika renki yao. Lakini wako maduati wakubwa wa Kitanzania